Bana, sasa karibu bwana michezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Jina langu naitwa Cisco, niko na hapa na Linga Mfaume, lakini bila kusahau Kadege Master Shiba Bomashinen, Domo Jumba la Maneno. Tutakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, lakini kubwa zaidi Young Africans kwa nini amepoteza? Kadege anasema yuko na mengi kweli kweli na za ndani tutakwenda kuzisikia hapa. Basi ungana nasi ili tukujuze vizuri kweli kweli. Na Linga Mfaume, afya yako ni njema eh?
Yes, namshukuru Mungu kabisa niko poa.
Uzima upo na haulalamiki.
Yaani silalamiki kabisa.
Sawa sawa. Kadege Chauya,
Nipo namshukuru Mungu.
uko vizuri?
Nipo hivyo na maumivu.
Umepokeaje kipigo cha mabao 3-2?
Wewe acha tu. Unaambiwa ni acha tu.
Kwa nini acha tu?
Yaani imeniuma mno, yaani imenisikitisha mimi. Mimi toka jana sijalala, sijala, sijaoga, sijafanya chochote. Yaani nimechanganyikiwa, imenivuruga kweli kweli yani.
Yes.
Kwa sababu sisi bora ingekuwa ligi, utasema labda tutajibu mashambulizi. Au tuna pointi, wamechukua pointi labda msimu wamechukua pointi 3. Lakini tumetolewa, ndio kitu kinachouma hicho. Yaani tumetolewa, ilikuwa tunatoa wao tunaenda kuchukua kombe, lakini tumetolewa.
Watu wanasema Yanga mmejivunja, mlikuwa mnaiogopa Simba. Yaani mngekutana na Simba kwa timu yenu ilivyokuwa kwa sasa, huenda mngepigwa magoli mengi. Watu wanasema huo ni ukweli ambao huenda wanayanga baadhi hawataki kuusikia, lakini ukweli ni kwamba ni bora mvotolewa na Azam kuliko kwenda kuaibika na Simba. Wewe unasemaje? Kweli Simba angewaibisha?
Hawawezi. Hawa maneno tu ya mashabiki ambao ajabu ajabu hao. Yaani Yanga katika jambo lilikuwa tulikuwa tunalitaka ni kwenda kucheza na Simba finali. Kwa sababu sisi lengo letu makombe yetu yote tuyatetee wenyewe, tuchukue wenyewe. Sasa leo tayari kombe moja tumeshalikosa. Alafu natuambia tumuogope kwenda kucheza na Simba.
Okay.
Tunamuogopaje wakati tunataka makombe yetu? Sasa kombe unachukuaje sasa?
Na nyinyi Simba mlikuwa mnamtaka kweli?
Tunamtaka kweli kweli, yani nakwambia mimi.
Sababu Simba ukimwambia nini alikuwa anakitaka, anakuambia Yanga alikuwa anamtaka kweli. Yaani Simba mwenyewe anakuambia yeye Yanga anamtaka kweli. Na nyinyi mnakwambia, mnasema kwamba Simba mlikuwa mnamtaka kweli.
Yaani tulikuwa tunamtaka kweli kweli kwa sababu kwanza amechukua kombe letu lile la Ndoto Cup kule Zanzibar, linatuuma kweli kweli. Alafu ile kombe gani nawe, kombe la Ndoto Cup sio kombe la ajabu ajabu lile.
Ndoto Cup?
Linatuuma kweli kweli lile kombe kwa sababu sisi tunajua kombe lolote. Toka miaka yote tumeshazoea kombe lolote tunataka tuchukue sisi wenyewe Yanga.
Yeah. Okay.
Sasa jana tumefanywa ndivyo sivyo wa ajabu ajabu. Alafu nasema hivi Simba wamecheza ule mchezo tumetolewa, watu wanakuja juu, oh Kadege suka.
Yeah.
Jamani. Kwa mtu tusilalamike tena jamani. Watu mpaka
Kadege, hebu tuingie kwenye point ya msingi. Nini hasa ambacho unadhani kimefanya nyinyi mmepoteza jana? Wachezaji, kocha ama ni management kwa ujumla imefanya mkafungwa, kwa maana ya uongozi wenu pia labda haukuwa makini? Nini hasa ambacho unahisi ni sababu, ama ni matokeo tu ya mpira? Kwa sababu mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kudraw. Na mmeyapokeaje matokeo kama wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga baada ya kuondoshwa hatua ya nusu fainali? Lakini pia nitataka tufahamu hapa kuelekea kwenye michezo iliyosalia ya ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Yaani imetuvuruga unajua. Hii imetuuma kweli kweli ninachokwambia. Sawa bwana. Sisi hatukutegemea kama tutatolewa na Azam.
Okay.
Hivyo kule kinyakili tu ya kawaida. Unaweza kuona Azam kuanza kumtoa Yanga kweli? Kweli jamani. Hata kwa mchezaji mmoja mmoja. Japo ile Sinki ya kucheza, sijui Mohamed Hussein ya kucheza, sijui nani muona wako benchi, kuna sijui alikuwa na matatizo gani. Lakini hata huyo Kibwana Shomari na hivi kwa Azamu ile naye anafaa vile vile tu.
Yeah.
Yanga haina mchezaji mbovu. Sasa mimi nimeshangaa jana, yani sisi ndo tunakuwa kama ndo, yani sisi ndo Azam, Azam anakuwa kama ndo Yanga.
Azam ndo Yanga.
Sisi ndo kazi yetu kurudisha. Tunarudisha, tunarudisha, tunarudisha. Yaani wanatufunga tunarudisha, wanatufunga tunarudisha, wanatufunga. Yaani kazi ilikuwa ndo hiyo mpaka ndo kuja kutufunga goli la tatu, biashara ikawa imeisha.
Na mwisho wa siku
Mwisho tumetolewa, tumepata hasara.
Okay.
Hasara kubwa sana hii. Yaani afadhali tungeenda finali, bora tukamalizana kwa na sisi Simba hawasingetuweza. Sisi tunajua mechi ya Simba, nikwambie mechi ya Simba na Yanga, hata kama Simba ipo kwenye ubora vipi, si ndio? Kwa Yanga zile mechi za kwaga, zile mechi Simba na Yanga hakuna mtu bora, yani vyovyote itakavyokuwa. Nyie mmesahau tu. Kuna mwaka si Yanga tulikuwa vizuri, Simba mbovu, tukapiga goli 3. Mbona alirudisha kipindi cha pili. Kwa hiyo hakunaga mtu bora Simba na Yanga atakavyokuwa vyovyote vile. Yaani sisi tungeenda kuwafunga wale kwenye finali. Mimi mamangu lazima nakwambia. Wewe sisi tungewafunga wale. Yaani inaniuma jana Azam imekuwaje kuwaje, lakini mechi hawajashinda Azam, kashinda Simba.
Kwa nini kashinda Simba?
Sema watu ukisema wanakuja juu, wanakuja juu na nini?
Kwa nini kashinda Simba?
Simba alivyomalisha mechi yao Arusha sijui wapi huko. Viongozi wote wakahamia Mwanza kwenda kuharibu mechi ile. Wewe Azam unaweza kucheza mpira kama ule wewe mwenyewe uone ajabu. Walikuwa nusu, karibu dakika 50 sijui ngapi huko. Alafu mara matokeo yanapata wao, wewe shangai kwa Yanga ile.
Sio kwamba nyinyi ndio mlikuwa unga sana mkashindwa kudhibiti Azam na kuwa pungufu, lakini bado kwa sababu labda ya mapungufu yenu ya kuwa unga hamkuwa sawa.
Hakuna cha kuwa sawa. Yanga ilikuwa vizuri na ilikuwa asilimia 90 ngapi tushinde. Asikaribu 98, 99 sisi tushinde.
Lakini umelizishwa na viwango vya wachezaji wa Yanga.
Hawana shida mbona wewe kwani timu ina tabu? Kwani wachezaji wana tabu? Wachezaji wako yani kwa mfano kama hiyo unakuta ndio jifunga goli la tatu ili. Ili kagonga kichwa imekuwa nusu jamaa kamalizia.
Yeah.
Hii mistake katika mpira inatokea. Lakini kwa nini sisi tuwe watu wa kusawazisha? Na wakati kusawazisha inatakiwa afanye kazi wa Azam. Inatakiwa sisi tutangulie mpaka full time tatu afu Azam anahangaika. Lakini jana tunahangaika sisi. Mpaka sasa hivi tunavurugana wenyewe kwa wenyewe, watu wanasema sio vipi, sio mzee. Lazima tulalamike, sisi tuna uchungu jamani na Yanga. Nimekwambia sisi, mimi nawaambia tu kila siku. Mimi nawaambia tu kila siku. Unajua mimi ninavyoongea nafika kama siala. Mimi ukiniwekea Yanga pale na baba yangu mzazi pale, sijui nani pale. Mimi kwanza naenda Yanga ndio baadaye nitamkumbuka huyo baba huyo. Kwa hiyo kwenye Yanga mimi usinitanie bwana. Mimi usinitanie kwenye Yanga hivyo. Sasa tukiongea wanaona kama siala, wao wanaongea ongea. Sisi tuna uchungu, sio wanachama ukweli, sio machama kama magumashi magumashi hayo. Sisi inatuuma kweli yani.
Inakuuma kweli.
Nakwambia tujalala, tujakula, tujaoga, tujafanya kitu mpaka sasa hivi tumevurugwa yani.
Una msemo wako mmoja unasema inaumaga hiyo.
Inauma vibaya. Tena inachoma sasa hivi, sio kuuma, imepitiliza sasa.
Sasa kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara unaona pia mkipata kombe ama kuna dalili zote za kupoteza, kwa sababu imesalia siku moja tu mnacheza tena na hawa hawa Azam FC, wana lambalamba waoka mikate ya jiji, matajiri wa kule Chamazi, pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam. Mnarudiana nao tena, waliwaonyesha kule Mwanza jana. Je, mnapocheza nao kesho kutwa mnaweza kufanya jambo likawa jambo?
Sasa hapo ndo patamu. Ndipo utakapogundua kwamba Yanga kubwa kuliko Azam. Hapo ndo utagundua.
Kwa nini?
Nimekwambiaje kipigo tunachoenda kupata wale Zanzibar kwenye uwanja bora, uwanja wa Amani. Kipigo tunachoenda kuwalipishia kisasi, yani mara mbili ya vile.
Nimesikiliza
Aya, mama yangu
wenu wa klabu ya Yanga, baadhi wanalalamika wanasema, oh, sijui tunahujumiwa. Kuna timu hapa Tanzania bara imetuma watu 7 kwenda kutuharibia kule Amani visiwani Zanzibar. Mmeanza visingizio mapema.
Sio visingizio. Mtu ukisema ukweli ndio watu wanakuja juu. Oh, mzee anasema sema sijui. Yaani kuna watu wanatuharibia mechi. Ninachokwambia. Na sio 7 hata 18 wanafika. Yaani kila mechi anacheza Yanga wao lazima wawepo. Lazima walete vurugu. Anashinda Azam, sio Azam anashinda Simba. Kwa nini mnapenda ficha ficha? Yaani ushindi wanapata Simba. Simba baada ya miaka 4 5 baada ya kuwaburuza mara 2 mara 3 mara 5.
Yes.
Na wao sasa hivi wamekuja juu. Wanatufuatilia sana mechi zetu, wanatuharibia sisi.
Mechi tatu zimebaki kwenye hatima ya ubingwa. Inatakiwa mshinde hata mbili, mpate sare moja.
Na tuwe macho kweli kweli hapa kwa sababu Simba yuko nyuma. Kila anayecheza naye, tukicheza na JKT Simba yuko nyuma. Tukicheza sisi na TRA Simba atakuwa nyuma. Kwa hiyo tuwe macho, tukumbushane jamani.
Na timu zote zilizobaki huwa zinawasumbua mara kadhaa.
Yaani tukikosa makombe yote mawili, mimi nakwambia mtu ukiambia watu tunavurugikiwa, watu sukari zinapanda, watu wanasema ona namna gani vipi? Wewe unafikiri sisi tuna furaha?
Kwa hiyo nini sasa mfanye?
Sisi tuna uchungu
ili mpate kombe moja. Mkifanya masiara Kadege mnaweza kupoteza makombe yote.
Yaani kwa mfumo unauona huu. Yaani sasa hivi hapa tujipange vizuri, yani tuangalie nini kinachotokea ili kombe lisitoke la kila ile nini la ligi lisitoke hata kwa nini? Ndio basi tunalalamika jamani, sio tunalalamika kama vipi, tunaitaka Yanga yetu, tunaipenda Yanga yetu kuliko kitu chochote.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo mtu mpaka unashangaa inakuwaje? Ile Azam kwa anamfunga hivyo nyinyi kwenye akili ya kawaida tu. Azam na Yanga kweli, hata kama leo wewe ndio unaambiwa haya weka hapo sijui kitu chochote hapo, unamwekea kweli Azam kweli kwa Yanga? Kuna watu wako nyuma ambao ndio wanatuharibia matokeo sisi. Sisi wa kufungwa na Azam hata siku moja.
Nini sasa unazungumza kama shabiki na mwanachama?
Jumatano hiyo kesho hapo tunakwenda kulipa kisasi.
Jumatano Usiku wa deni ya ukawii.
tunakwenda kulipa kisasi. Nakwambia hivi tunakwenda kulipa kisasi. Sisi hatujafungwa na Azam, sisi tumefungwa na Simba. Lakini sasa sisi tunataka kuwakomesha Azam sasa.
Kama waliwafunga Simba na mlicheza na Azam, basi mtena tena kufungwa na Simba.
Tumegundua. Tumeshagundua panapovuja wapi. Sisi tumegundua. Na uzuri kitu chochote ukigundua unakaa vizuri unajipanga. Sisi nakwambia tukubali safari, tukubali sisi tena kurudiwa. Yaani sisi tufunge mara mbili tena Azam kweli. Huu mji utakalika huu. Sisi wananchi.
Inawezekana.
Wananchi.
Inawezekana.
Ah, we subutu yake. Wananchi.
Makosa tu.
Mama yangu we. Wananchi.
Ukifanya makosa unaadhibiwa.
Nakwambia turudi tena ile kosa tulilofanya juu jana ili ndio lisitokee tena. Kwanza ili mshatokea maumivu makubwa sisi.
Okay.
Yaani watu tumevurugwa, watu bwana mpaka mjini nakwambia mimi. Yaani leo mimi nimetembea huko kote huko Siza wapi, unakuta jezi nimevaa mimi peke yangu tu. Yaani watu wameshavurugukiwa, kila mtu kavurugukiwa, haelewi. Azam anashindaje?
Umevaa mwenyewe.
Alafu unachukua rahisi rahisi.
Yesu unavaa wewe, aibu wanaona wao.
Bwana. Yaani wanashangilia Simba ndio wanashangilia kweli kweli Simba. Wewe hujui kama hapo Simba amefanya magumashi hapo, ametuletea magumashi sisi mjini hapa. Azam ana ujanja gani kwa timu gani Azam alikuwa nayo?
Naona mkifanya masara
wako nusu wanatufikiria sisi nusu uwanja, wako nusu. Unajua kuna mazingira hapo.
9 uwanjani. Mmepigwa na Azam wakiwa 9 uwanjani.
Yaani ni aibu kubwa yani mimi nimechukia mimi jamani, mimi kitendo kimeniuma hiki.
Ndio.
Jamani kitendo kimeniuma hiki mimi. Kitendo kimenivuruga hiki. Yaani sasa hatuelewi mpaka tuanzie wapi yani.
Ubingwa wa ligi unauona.
Kwa sababu fikiri zetu zote sisi Zanzibar sasa.
Na ubingwa wa ligi lakini unauona, mnauchukua.
Hatukubali. Mama yangu hatukubali. Hii nakwambia hatukubali ni kivovote. Mvua inyeshe isinyeshe, sisi lazima mabingwa tuchukue ubingwa wa Tanzania bara. Lazima tuchukue ubingwa wa Tanzania sisi wa bara. Lazima tukue tucheze ligi ya mabingwa. Alafu mtu ukisema kweli ndio watu wanakasirika. Jamani. Viongozi waangalie basi kama vipi watuletee hao watu wa mpira jamani, bora wavunje benki, kama kuna watu ajabu ajabu wakae pembeni kidogo. Sisi inatuuma, ndio maana tukisema watu wanakasirika. Inatuuma sisi jamani.
Kumbe kuna watu wa ajabu ajabu wako sawa eh. Timu inavuja ile.
Yanga kubwa, kuna wengine jamani wadogo.
Huko nilikuwa napataka huko. Yanga kubwa, kuna wengine wadogo.
Kwa hiyo bwana tupambane bwana, watu tufanye, watuletee watu wa mpira, tucheze kile ubingwa mwakani.
Kumbe mkipigwa vipigo viwili mtasema ukweli.
Yaani mwakani tena tuishie makundi kweli tena. Yaani mwakani tena tuishie makundi tena.
Kwa timu hii au kuna timu gani? Kwa timu hii hata makundi hamfiki mwakani.
Hata mimi ndo dalili ninazoziona hizo. Ila sasa watu ndo
Kwa timu hii mwakani hata makundi hamfiki. Labda muongeze watu.
waje watu.
Na mkipigwa kumbe mkipigwa mnasema ukweli eh?
Na fedha zipo, GSM yupo vizuri, engineer yuko vizuri. Kama tunaweza kujenga uwanja wa bilioni 800 si na ngapi, tutashindwa kuleta watu pale? Waje watu pale tucheze mpira tufurahi sisi, tunenepe jamani. Sisi tumeweza kuwafunga watu kama ile miaka 4 mfululizo. Sio kama jana tunakaa na pressure sisi. Yaani Azam wanakuja juu, Azam wanakuja juu kwetu sisi.
Na ndio mnashikilia roho muda wote.
Yaani sisi ndio tunataka kazi kusawazisha, tunakaza kusawazisha, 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 wanafunga wanasawazisha, tunafunga wanasawazisha. Sisi kazi yetu kusawazisha. Yaani sisi tena ndo Azam. Azam tena imekuwa Yanga. Alafu mtu utakuwa na furaha kweli, uchekecheke kweli.
Timu inavuja.
Wewe ukiona unachekacheka unafurahia hilo swala, ina maana wewe sio Yanga, unatoa sisi magumashi. Mwenye Yanga tu lazima akasirike. Tuwatolewaje sina Azam?
Timu inavuja.
Sisi ndio tulikuwa mabingwa, makombe yote ya kwetu yako pale Jangwani. Leo inakuwaje sisi kombe moja tunaliacha hili? Tena sio kombe moja, la pili tunaliacha hili.
Na nimekuuliza swali langu hujanijibu. Kombe la ligi kuu ya soka Tanzania bara unaliona likija Jangwani? Maana amebakiza michezo migumu tupu.
Hatuwezi kuliacha tena hilo sisi.
Kuna Azam kumbuka, kuna TRA, kuna JKT Tanzania. Timu zote hizi mara kadhaa unapokutana nazo zinakusumbua Kadege.
Nimekwambia. Wewe unanielewa?
Na kuelewa vizuri.
Unaelewa mtangazaji?
Na wewe unanielewa pia nachokuuliza.
Sisi unanielewa?
Mimi nakuelewa.
Yaani kwa uchungu tuliokuwa nao sisi sasa hivi kivyovyote nimekwambia mvua inyeshe sinyeshe, iwe si jua iwe nini, si chochote vyovyote vile. Lazima mechi tatu hizi zote tupate matokeo na sio chini ya goli 4 kwenda mbele. Nimekwambia hata Azam mwenyewe ndio kula 4 pale. Alafu mtashangaa Zanzibar kule Mwanza wameshindaje?
Maneno hayo mliyatumia kabla ya mechi na Azam kule Mwanza.
Sisi tumeshagundua panapovuja na wewe. Sisi tumeshagundua. Sisi tumeshagundua panapovuja, ndio maana tunakwambia hivi, tunakwenda kulipa kisasi, tunakwenda kuwapiga Azam kipigo cha mbwa mwizi au kama paka aliyokula mboga yako ambayo ulikuwa unaitegemea.
Mimi nakuheshimu sana mzee wangu Kadege, na maswali mengi sana ya kukuuliza, lakini namna ambavyo unazungumza naona kama vile naweza nikakukosea adabu, nikakukosea pia heshima, kwa sababu nikiangalia uso wako
Mimi nimevurugwa. Mimi siko vizuri hapa nakwambia. Sijala, sijaoga, sijakula, sijafanya chochote tangu jana.
mimi naongea kawaida, lakini Kadege unanikalipia kabisa. Sasa nisije kuuliza maswali mengine kanitoa ngeo. Sisi ngoja tuchambue mpira.
Alafu unakuja mtu unaongea vitu vya ajabu ajabu. Si Yanga inatuuma bwana.
Cha ajabu kipi Kadege?
Hey.
Bana, sawa Kadege Bata Shiba.